Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day meant for teachings.
Mtumishi wa Mungu
The servant of God
tayari amepewa jukumu
already has been given a duty
la kunena
to speak out
maneno apewayo na Mungu.
the words given to him by God, God
Mungu wa mama mwanzilishi,
of the founder mother,
ambaye yeye hakosi kumpa neno la kutuambia.
whom he doesn't fail to give him a word to tell us.
Sasa sisi tunapokuja kanisani tuje tukiwa na ile njaa ya kusikiliza.
So whenever we come to church, let's come with a hunger to listen.
Mungu anataka tusikie nini?
What God wants us to hear.
Anataka tusikie nini?
What does he want us to hear?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ni yeye ampaye na kumwambia, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii.
Because he is the one gives him and tells him, tell my people this way, tell my people this way, tell my people this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kila mara tunakusanyika hapa, mtumishi wa Mungu amepewa kunena na hachoki, ananena kama anavyojaliwa.
That's why every time we gather here, the servant of God is given to speak. And he doesn't get tired. He speaks as is enabled.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi huwaambia kila mtu achukue lilio lake.
That's why I normally tell you, everybody take what belongs to him.
Sikiliza, chukua lilio lako, enda nalo.
Listen, take what belongs to you, go with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatupenda, ndio maana hutoa neno kila wakati.
God loves us. That's why he gives a word every time and giving to his servant.
Akampa mtumishi wake, akamwambia, waambie watu wangu namna hii, wafundishe hivi, waonye hivi, wahubiri hivi.
And tells him, tell my people this way, teach them this way, warn them this way, preach to them this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukija hapa, tukitoka, tutoke na lile neno aliyolinena,
When we come here, when we leave, we leave with the word he has spoken and go with it to our homes.
twende nalo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
So this Wednesday, a day set for teachings, let's be calm and lend him our ears, the servant of God.
Sisi tutulie, tumpe masikio yetu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nia zetu, fikra zetu, mawazo yetu, macho yetu tumpe yeye, anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi analompa jioni ya leo.
All our mind, all our thoughts, all our imaginations, all our eyes, we lend unto him to speak to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, I ask you to bow down our heads that to give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao jioni ya leo Bwana umeweka ndani ya mtumishi wako. Tunakushukuru maana ni kwa ajili ya wokovu wetu Bwana. Tazama hata wale ambao hawajafika, Mungu wa mwanzilishi, ondoa vizuizi barabarani, ondoa vikwazo vya kila aina, ili kuwaleta Bwana kuja kusikiliza neno la uzima ambalo tayari Bwana umeliweka ndani ya mtumishi wako. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Huu ni wakati wako, masaa haya ni yako, utuambie yale yote Mungu anataka tuyasikilize.
This is your time. These are your hours. You tell us all God wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Salimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Shukurani kuu
Great gratitude
kwa Mungu wetu kutupa kuiona jioni ya leo.
to our God giving us to see this evening.
Tulinda tangu Jumatano, ni Jumatano tena leo.
He has secured us from last Wednesday to this Wednesday.
Tuepusha na kila ambacho kingefanya tusije pamoja.
Made us escape from all that to stop us from coming together.
Tulinda na kila vizuizi.
He has secured us from all obstacles.
Ametuleta pamoja kukumbushana.
Again, he has brought us together to remind ourselves.
Kama ulivyosikia
As you heard,
huko na huko huko na huko na huko na
those sides,
ni Mungu anavuna.
it's God harvesting.
Maana apandaye ana wakati wa kuvuna.
Because when planting has a time and a season to harvest.
Mungu alitupanda chini ya jua,
God saw us under the sun.
kuna wakati hufika anavuna.
There's a time that comes, he harvests.
Ndio wasikia huko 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 na huko.
That's why you hear those reports around.
Maana ndio safari ya kurudi kwa Mungu.
Because that is the way to go back to God.
Kwa hivyo ukijua ya kwamba chini ya jua umefanya kupandwa na Mungu,
So once you know that, under the sun you've been planted by God.
basi na ukijua ya kwamba hujui saa wala wakati
That is it. And once you know that you don't know the hour or the time,
utakapovunwa nitakapovunwa,
you'll be harvested, I'll be harvested too.
basi kila saa najihadhari ili
So every time, you're cautious so that
hiyo mbegu itakapovunwa
the seed, once it's harvested,
istahili kuwekwa ghalani,
to be worthy to the granary,
siwe na madoadoa.
not to have any spots.
Mbegu ni ile roho yako na roho yangu.
The seed is your soul and my soul too.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuko mbioni
That's why we are in a race,
kusikiza la Mungu,
listening to the word of God.
maana uhai wa roho ya mwanadamu ni neno la Mungu,
Because the living part of a human soul is the word of God.
kama anavyosema katika Yohana.
As it says in John,
Uhai wa roho ya mwanadamu ni neno la Mungu,
the living part of a human soul is the word of God.
na roho inapokuwa hai, hiyo ndiyo inatia uzima.
And whenever the spirit is alive, it is the spirit that quickeneth.
Mwili haufai kitu.
The body profits nothing.
Ndio anasema
That's why it says,
roho ndiyo inaitia uzima, mwili haufai kitu.
it is the body that, the spirit that quickeneth, the body profits nothing.
Ndio maneno tunayoyasikia ya Mungu ndio anafanya roho inakuwa hai,
That's why the words of God we hear are the ones making the spirit to be alive.
inakuwa hai.
It becomes alive.
Unaposikiza la Mungu na kuliweka moyoni, kulitia kwa matendo, hivyo roho inakuwa hai, inakuwa mbegu njema.
Whenever you listen to the word of God and keep it in your heart and put into action, that your soul becomes alive, becomes a good seed.
Inapovunwa inasalimika kwenda
Whenever it's harvested, it's surrendered to go to the granary before God in paradise.
ghalani kwa Mungu, ni peponi. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ujaliwe kuwa yule
That's why be enabled to be one
asikie la Mungu na kupokea,
who hears the word of God and receive it.
maana si kwa faida ya mwingine, ni kwa roho yako na yangu na ya mwingine.
Because not for somebody's benefit, but for your soul and my soul.
Usisikize la Mungu kama wewe wasikilizia mwingine.
Don't listen to the word of God as if you are hired to listen for someone else. No.
Ni kwa ajili yako wewe.
For your own sake.
Ukijua ya kwamba mimi ni pando chini ya jua,
Knowing that I'm just planted under the sun,
na saa wala wakati wa kuvuna sijui ni lini.
and I don't know the hour or the time to be harvested.
Kwa hivyo
So,
usiwe na hofu na shaka
don't be afraid or worried
ukasema, mbona huku na huku na huku.
and say, why this side and this side?
Ni wakati wake Mungu, huo ni wakati wake.
That is the time of God. That is time for God.
Alipanda anavuna.
He is sowing and harvesting right now.
Kilichoko ndugu zangu ni mtu ujaliwe kuogopa Mungu.
What is there, brethren, being able to fear God?
Utembee ukijua la Mungu hulishiki kwa mwingine, ni kwa ajili yako na mwingine.
You walk knowing the word of God you don't take for someone else, but for yourself.
Umuogope yeye, Maana yeye ndiye husema neno liwe,
Fear him. Because he's the one who can make something to happen,
na ndiye anaweza kuzuia neno lisiwe.
then he can stop something to happen.
Juzi kulikuwa na ajali kubwa huko Londiani,
The other day we had a very horrible accident in Londiani.
lori likaja mbio mahali watu wana sokoni au barabarani wanauza viazi nini,
A truck came very fast, where people are selling by the roadside.
watu 53 sijui na ngapi wakaenda, wengine wako wamelazwa.
53 people. They all passed away. Some are there admitted.
Mungu aliyaona haya yanaenda kutukia haya,
God saw this happen.
aliyaona
He saw that.
haya yanaenda kutukia haya,
This is going to happen.
aliyaona Mungu, maana yeye anajua yajayo kesho.
He saw God himself. Because he knows what comes in the future.
Sisi hatujui.
We don't know.
Sisi tunajua tutokako, lakini yeye anajua kesho kwa jamii,
We know where he came from, but he knows the future.
anajua.
He knows.
Hata saa hii tuko hapa hatujui lijalo dakika nyingine, jioni, usiku, lijalo kesho, lakini Mungu anajua.
Even right now we are here. We don't know what is coming the next minute, in the evening, at night, tomorrow. But God knows.
Ndio tumhofu yeye kila wakati, kila saa, ujitahidi kumwogopa yeye, maana hakuna jambo liwalo bila yeye kuliamuru.
That's why let's fear him every time. Every time. Be diligent to fear him, because nothing happening without him commanding.
Basi tukijua hivyo, hatuna cha kujivunia.
So once you know that one, there's nothing to be proud of.
Tukijua tuko hapa na hatima zetu, hatima yako na yangu iko mikononi mwa Mungu.
Knowing you're here, and our end, your end and my end, is in the hands of God.
Ndio anasema mtu yoyote yule asijivune,
That's why I say anyone should not boast,
maana Mungu ndiye atuwezeshaye kufanya lolote jema,
because it's God enabling us to do anything good, not through our understanding.
si kwa akili zetu. Haleluya!
Hallelujah.
Ujue hilo kila wakati.
You should know that way every time.
Una mema tena ujue mema hayo yanaweza kukupotea.
You have good things, you should know these good things can go away from you.
Una utajiri wote tena ujue unaweza kupoteza kwa dakika moja.
You have all the riches you do. You should know you can lose it in 1 minute.
Maana yeye ndiye husema jambo liwe, tena yeye ndiye husema jambo lisiwe.
Because he is the one who commands something to happen. Again, he can stop something to happen.
Mungu aliye juu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
God, who is above of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kwa hivyo ukiona umelazwa, umeamka, mwambie Bwana asante.
So when you see you've been given to sleep, woken up, say, thank you, Lord.
Umeshindishwa mpaka jioni, mwambie Bwana asante.
You've been given a good day, say, thank you, Lord.
Kila saa na kila wakati.
Every time.
Tusomee Zaburi 33.
Read for us Psalms 33.
Ndio tumuogope yeye aliye juu.
That's why let's fear him who is above.
Mwanadamu hawezi kuzuia wewe usipate mema.
A human being can't stop you from getting good things.
Hawezi.
He can't.
Mungu ameamuru, lakini mwanadamu aseme sitaki.
God has commanded a human being to say no.
Na amesema liwe jema kwako.
And God has said something good to happen unto you.
Tena mwanadamu hawezi kukinga ikiwa Mungu ameruhusu lililo baya lije.
A human being can't oppose if God has allowed something bad to happen.
Nani atakinga na Mungu ameliachilia?
Who will oppose and God has released it?
Tena anajua anaweza kumuokoa huyu, hata ajapokuwa na dhiki ile, tena mimi nitamuokoa.
Again, he knows I can save this person. Though he has this problem, I can still save him.
Maana Mungu ndiye mwenye uwezo.
Because it is God with the power.
Kwa hiyo ujapokuwa na fedha na dhahabu,
So though you have the silver and gold, you should know that is of this world.
ujue hivyo ni vya duniani hapa, lakini jaliwa kumuogopa Mungu
But be able to fear God
mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha.
with the power to destroy and restore back to life.
Tusomee Zaburi 33.
Read for us Psalms 33.
Muogopeni Mungu.
Fear God.
33
33 Psalms,
mstari wa 8
verse 8.
uendelee hapo mpaka
Go downwards
11.
to 11.
Nchi yote na iuogope Bwana, imuogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, naye aliamuru ikasimama. Bwana huyabadilisha mashauri ya mataifa, huyatagua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Basi.
Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spake, and it was done. He commanded, and it stood fast. The Lord bringeth the counsel of the heathen to naught. He maketh the devices of the people of none effect. The counsel of the Lord standeth forever, the thoughts of his heart to all generations.
Amen. Nchi yote na muogope yeye.
Amen. All the earth to fear him.
Wote wakao duniani na wamche Bwana, maana yeye ndiye husema jambo liwe, tena yeye ndiye huamuru jambo lisimame.
All abiding in the world to fear the Lord. Because him is the one who allows something to happen. Again, he commands something to stop.
Kwa hivyo ukiona jambo limekuwa kwako jema,
So when you see something good happening unto you,
umefanikiwa pale na pale, una amani ile na ile, ni Bwana ndiye ameamuru.
you've prospered all round, you have this peace and this peace inside. It's the Lord who has commanded that way.
Tena yeye anaweza kuamuru isiweko amani hiyo, kusiweko kufaulu huko, maana uwezo ni wake, atakalo analifanya.
Again, he can command not to be there, that peace. The prosperity not to be there, because he has the power. What he wants, he can do.
Na usione mwenzako ana
And don't see someone else has
mabaya yamempata ukamhukumu.
got to evil, then you condemn him.
Hakulindwa.
He was not secured.
Mungu ameyaona, lakini hakumwepusha nayo.
God has seen, but he never enabled him to escape.
Usimhukumu, muhurumie, muombee.
Don't judge him. Be sympathetic and pray for him.
Wewe umeokolewa si kwa nguvu zako, wala si akili zako, wala si hekima yako, ni Bwana ndiye amekulinda.
You've been saved not by your ability or your own understanding or your own wisdom. It is the Lord who has secured you.
Basi muombee mwingine, usimdharau.
So pray for someone else. Don't despise him.
Kwa nini yule ile limempata?
Why this to come to this person?
Kwa nini ameshindwa na lile?
Why has he failed to do this?
Wewe umefaulu si kwa uwezo wako, kwa akili yako, ni Bwana ndiye amekupa kufaulu.
You've succeeded not by your ability or your understanding. It is the Lord who has given you to succeed that way.
Basi usidharau mwingine, maana sote tuko chini ya jua.
So don't disrespect someone else. Because you are all under the sun.
Mwenye uwezo ni Mungu aliye juu.
One with the power is God above.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio yeye akatupa neno moja tu, kupendana, kila mmoja na mwenzake.
That's why he gave us a word to love one another.
Tusomee tena.
Read for us again.
Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabadilisha mashauri ya mataifa, huyatagua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spake, and it was done. He commanded, and it stood fast. The Lord bringeth the counsel of the heathen to naught. He maketh the devices of the people of none effect. The counsel of the Lord standeth forever, the thoughts of his heart to all generations.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe moyoni mwako kumuogopa Mungu.
Be enabled in your heart to fear God.
Hata jirani yako amekukwaza, lakini mtu mwenye kuogopa Mungu na kujua ya kwamba mimi hapa duniani
Your neighbors offended you, but one who fears God and knowing on earth here,
siko kudumu
I'm not here to live forever,
na ni mapando nilipandwa na Mungu,
and I'm a plant planted by God, you learn to forgive this and forgive that other person there.
tajifunza kusamehe yule na kusamehe yule na muogopa Mungu.
You fear God that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Tajifunza
You learn.
kwa sababu
Because
unajua ya kwamba mimi niko chini ya jua na hatima yangu aijuaye ni Mungu.
you know that I'm under the sun, and my destiny, whoever knows, is God.
Basi mbona nimtendee jirani yule mabaya?
So why should I do evil to this neighbor?
Au mbona nisitende haki pale?
Or why should I do righteousness here?
Kwa vile niko mafichoni, hakuna jirani anayeniona, hakuna baba anayeniona, hakuna mke anayeniona.
Because I'm in the hiding places. There's no neighbor seeing me. There's no father seeing me. There's no woman seeing me.
Ndiyo
Fine.
wafanya hayo mabaya kweli.
You are doing that evil truly.
Ndugu asikuone, dada asikuone, lakini aliyejua anaona.
A brother or sister not to see you, but one above is seeing you.
Muogope yeye awezaye kuhuisha na kufisha.
Fear him who can destroy and bring back to life.
Yeye ainuaye na kushusha, muogope yeye.
Him who exalts and obeys him, God.
Usiogope mwanadamu.
Don't fear human being.
Hata akakuona yeye atakufanyaje?
Even if he sees you, what will he do unto you?
Muogope Mungu
Fear God.
mwenye uwezo wa kusema hili liwe na hili lisiwe.
With the power to say this to happen and this not to happen.
Ndio ukijaliwa hofu ya Mungu moyoni, utamtenda Mungu dhambi.
That's when you enable the fear of God in your heart, you won't commit sin to God.
Usiishi maisha ya hila, nitarudia neno hila.
Don't live a guilt life. I'll repeat the word guiltness.
Maana mtu akiondokewa na hofu ya Mungu ndiye ataishi maisha ya hila.
Because once the fear of God goes away from you, you live a guilt life.
Kwa sababu huyo amesahau ya kwamba duniani hapa yeye ni pando tu limepandwa.
Because this one has forgotten that on earth here is just a plant.
Ujaliwe kumwogopa yeye na kumcha Mungu aliye.
Be enabled to fear him, God.
Maana yeye ndiye husema jambo liwe na jambo lisiwe.
Because he is the one allowing something to happen, something not to happen.
Una mali ile, una mali ile,
You have this property with you, this property with you.
umeweza kufanya mema pale na pale, ni Mungu alikutia nguvu.
You've been enabled to do good around. It's God who strengthens you.
Usidharau mwenye hajaweza.
Don't despise one not able.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye anatia nguvu.
It's God strengthening.
Umetenda haki, ni Mungu amekutia nguvu.
You've done righteousness, God has strengthened you.
Mtukuze yeye, usimdharau mwenye hajaweza,
Glorify Him. Don't despise one not able to do.
maana bila yeye sisi hatuwezi kitu.
Because without Him, we can't do anything.
So ujaliwe kila wakati kumcha Bwana,
So be enabled every time to fear the Lord and fearing Him.
kumwogopa yeye. Usiangalie uko mahali mafichoni, huna ndugu dada anayekuona ukasema hapa wacha nifanye ovu ile ovu ile ovu ile.
Don't look at the place you are. No one is seeing you around. And say, let me commit this evil and this evil here.
Heri ufanye wazi wakuone, maana hawa hawezi kukuokoa.
It's better you do open, they see you. Because they can't save you.
Aokoe ni Mungu.
One saving is God Himself.
Wajificha ni wapi utajificha Mungu asikuone?
You are hiding yourself. Where will you hide God not to see you?
Ni bahari gani utaingia ndani asikuone?
Which sea will you get in God not to see you?
Yeye anajua hata mawazo yako unayowaza.
He knows even the thoughts you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mtu ukijaliwa hofu ya Mungu utakuwa salama saa yote.
So, once you enable the fear of God, you'll be safe every time.
Utakuwa salama saa yote.
You'll be safe every time.
Utakuwa salama, maana kila saa utakuwa katika hali ya kujitahadhari.
You'll be safe. Because every time you'll be cautious.
Nichukie mke, nichukie mume, nichukie jirani.
I hate the wife and hate the husband. I hate my neighbor.
Na Mungu alisema tunatoka mautini tunaingia uzimani.
And God said we come from death go to life.
Je, akaniita leo na kwenda mbinguni si kwa sababu lazima uumwe.
Suppose he called me today. And going to heaven doesn't mean you'll get to pains.
Hujasikia watu tulikula sote chakula?
Haven't you heard people saying, we ate food and he was so happy?
Hata ndio walifurahi sana tena. Kweli kweli.
Truly, truly, truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kila saa tunamcha yeye Mungu.
That's why every time we worship him and fear God.
Ujaliwe roho imchayo Mungu kila wakati.
Be enable a spirit that fears God every time.
Kijana, mzee, mama, baba, popote pale ulipo, ujaliwe kuogopa Mungu.
Men and women, fathers, wherever you are, be enabled to fear God.
Wala usiogope mabaya yamekuja.
Don't fear evil when it comes.
Mwamini yeye ndiye awezaye kukuokoa na mabaya.
Believe in him. He's the one who can save you from this evil.
Wala usikate tamaa kwa sababu hujafaulu jambo, maana wengine wamefaulu.
Neither should you despair because you've not succeeded somewhere, because other people are succeeding.
Aliyewapa kufaulu wale anaweza kukupa wewe ufaulu, maana yeye ni Mungu asiye na upendeleo.
Whoever gave them to succeed can give you to succeed, because it's God who is no respect of persons.
Ujaliwe tu kumcha, kumuogopa yeye, kama Yusufu alivyomuogopa Mungu akakimbia dhambi.
Be enabled only to fear and fear him. As Joseph, as he feared God, he flew away from sin.
Ijapo aliwekwa gerezani, lakini Mungu kwa sababu amemcha Mungu, Mungu alifanya njia akamuokoa, mpaka akaja akawa waziri wa Misri
Though he was taken to jail, but God, because he feared God, God made a way and saved him. Till he became the minister
wa nafaka zote.
of all the cereals.
Hakuna kitokacho bila Yusufu.
There's nothing getting out without Joseph.
Yeye ndiye waziri wa yote.
He is the minister of all that.
Kwa nini?
Why?
Maana aliogopa Mungu,
Because he feared God.
akakimbia dhambi.
He flew away from sin.
Hakuna mtu pale, ilikuwa hata hakuna kizuizi, lakini anaogopa Mungu wa baba zake.
No one was around him. Nothing would stop him. But he feared the God of his fathers.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaikimbia dhambi,
He flew away from sin
maana alikuwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu wa baba zake Ibrahimu, Isaka na Yakobo
because he had the fear of God. The fear of God of his fathers, Abraham, Isaac, and Jacob,
ilikuwa ndani yake katika nchi ile ya ugeni.
was in him in this foreign land.
Mungu akapendezwa na yeye.
God was pleased by him.
Haleluya! Hakukuwa na mhubiri karibu
Hallelujah. No preacher was close unto him
wala mtu akumwambia wafanya nini, lakini hofu ya Mungu iliyokuwa ndani mwake ikamuokoa, akawa salama.
or someone to question him, what are you doing? But the fear of God was dwelling in him. It saved him. He was saved.
Fitina hazikufaulu kwake, ijapo aliwekwa gerezani, hata ikaonekana ni kweli, lakini Mungu aliye juu ajuaye ukweli alifanya njia ya kumuokoa.
The discord never succeeded to him. Though he was taken to jail, it sounded, it was very true. But God above, who knows the truth, made a way to save him.
Akapewa hekima ya kutafsiria mfalme ndoto zake.
He was given the wisdom to interpret to the king his dreams.
Hata mfalme akasema hapa ni kweli,
Till the king said, this is very true.
hapa ni kweli kabisa, manabii wangu wote wameshindwa,
This is very true. All my magicians could not do this.
lakini Yusufu, hii ni kweli yenyewe hii uliyosema hii.
But Joseph here, this is very true.
Na manabii walitabiri kabisa, lakini dhamiri yake haikushuhudia hii ni kweli.
And the prophets prophesied, but his mind was never concurring with them.
Lakini Yusufu alipokuja alijua hii ni kweli yenyewe.
But when Joseph came, he knew this is very true.
Sasa wewe ndio utakuwa waziri, hizo nafaka wewe ndio utakuwa waziri.
So he'll be the minister here. All the cereals will be managing them.
Wewe uliyetafasiri wewe ndoto hii, wewe ndio utakuwa manager wa mambo yote.
You are the one interpreting. You will be the manager of all these cereals.
Akaokolewa kwa kuogopa Mungu,
He was saved through fearing God.
hakuogopa mwanadamu.
He never feared a human being.
Sijui anaweza kunifanyaje nisiposhiriki ubaya huu, mama huyu anaweza kunifanyaje, na niko kwa nyumba yake na kwa utawala wake, sijui anaweza kunifanyaje.
I don't know what will this do unto me if I don't partake in this evil, this mama, a man and staying in our kingship.
Yeye akakataa dhambi, liwe liwalo, akapendeza Mungu.
I don't know. He rejected sin. Let it be what comes. And he pleased God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu
Because
Mungu ndani mwake alikuwa amemjalia hofu.
God in him had enabled him the fear.
So tumwogopeni yeye.
So let's fear him.
Yeye ndiye huuisha, tena yeye ndiye hufisha.
He is the one destroying and again brings back to life.
Hushusha yeye, tena yeye
He obeys. Again him,
huleta juu.
he exalts up.
Yeye huinua, tena hushusha chini.
He exalts and again bring you down.
Kwa hivyo ukiwa juu kule kwenye mema, ujue tena anaweza kushuka hapa chini.
So when you are up there in good things, you should know tomorrow you can come down.
Ndio kuna misemo ya Kiswahili inasema, aliye juu mngoje chini,
That's why you have these sayings. One up there, wait for him down here.
na aliyekupa wewe kiti ndiye amenipa mimi gogo au kumbi nikalie.
And one who gave you the seat is the one who has given me the log to sit on.
Kwa hivyo usinidharau, maana ninaketi
So don't despise me because you have a seat with you.
kwa gogo au kwa kumbi.
I'm seated on a log maybe.
Wewe uko kwa kiti wasema mimi ni bora.
You are seated on a chair saying you are better.
Anaweza kutoa hapo akuweke pale chini, na yule aliye pale gogoni aketi hapo.
He can move you from that seat and take the one on the log, put on the seat.
Sasa muogope yeye ainuaye na kushusha, afishaye na kuhuisha,
So fear him. One exalting and obeying. One destroying and bringing back to life.
afukarishaye na kutajirisha, yeye Mungu aliye juu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, tumuogopeni yeye.
One making bankrupt, making one rich. God, God above. God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our founder, father. We fear him.
Haleluya!
Hallelujah.
Muogope yeye, kae katika neno lake, ulisikie na kulitia kwa matendo.
Let's fear him. You abide in his word. You hear the word and put into action.
Tusomee Samueli wa kwanza 2
Read for us 1 Samuel 2
kuanzia 8.
from 8.
Anasema Bwana huhuisha, huua, tena yeye hufanya kuwa hai.
He said, the Lord kills, brings back to life again.
Samueli wa kwanza mlango wa 2
1 Samuel 2,
mstari wa 8 uteremke hapo chini
verse 8 downwards.
mpaka mstari wa 6 mpaka wa 8.
6 to 8.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye utajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
Risha.
Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana Bwana, nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Basi.
The Lord killeth and maketh alive. He bringeth down to the grave and bringeth up. The Lord maketh poor and maketh rich. He bringeth low and lifteth up. He raiseth up the poor out of the dust and lifteth up the beggar from the dunghill, to set them among the princes and to make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are to the Lord's, and he hath set the world upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijua hilo, muogope Mungu aliye.
So once you know this, fear him, God above.
Usiogope mwanadamu.
Don't fear human being.
Heshimu mwanadamu, penda mwanadamu,
Honor human being, love a human being.
lakini yeye ndiye wamuogopa,
But you fear him
maana ukifanya mabaya atakuona.
because when you commit evil, he'll see you.
Muogope Mungu ahuishaye, yeye anasema huua, tena hufanya kuwa hai,
Fear God. One killing, he says he kills, again he brings it back to life.
hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
He brings down and even to the grave. Again he brings up.
Yesu alishuka mpaka kuzimu, Lazaro akashuka mpaka kuzimu, tena wakawa hai.
Jesus went down. Lazarus went down to the grave. Again, they became alive.
Kazi za Mungu hizo zote.
These are the works of God, all of them.
Kwa hivyo ujapokuwa huko chini kusiko na mema, kusiko na uhai, kwenye shida, kwenye matatizo, usiogope, maana aliye juu ni mkuu, anaweza kukuleta juu ukawa hai kwa jina la Yesu.
So though you are down there, no single things, where no life, where problems are, where complications are, don't fear them. Because one above is majestic. He can bring you up again and be alive in the name of Jesus.
Sikate tamaa wala usimu.
Don't despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ujapokuwa juu kwenye mema, kwenye amani, kwenye uzima, tena ujue unaweza kuja chini kwenye tabu kama yule mwenye tabu.
And though you are up there, where good things are, where peace is, where wellness is, again you should know, you can come down all the same to problems like one in problem.
Kwa hivyo muogope Mungu aliye hai, ahuishaye na kufisha.
So fear God who is alive, one killing and bringing back to life.
Tumuogopeni yeye kwa kutenda haki.
Let's fear him through doing righteousness. Be enabled the spirit of the fear of God.
Ujaliwe roho ya hofu ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Vya dunia hivi tutaviacha hapa duniani.
Of the world will live right here.
Muogope Mungu.
Fear God.
Usimtende Mungu dhambi kwa sababu ya mali ya duniani.
Don't commit sin to God because of the property of this world.
Hata ukahuzunisha jirani yako
And even grieve your neighbor
ambaye mwakaa salama na yeye.
that you're staying safely with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope Mungu.
Fear God.
Ndio anasema Bwana huhuisha, huua tena hufanya kuwa hai.
That's what it says, the Lord kills and brings back to life.
Ndio Yesu akapelekewa habari, Bwana Yesu, yule umpendaye Lazaro ni mgonjwa sana, mgonjwa sana, hakuenda.
That's why the Lord just given a report. The one who loved Lazarus is so ill, he is very sick. He didn't go.
Yeye hatishiki, anajua hata akafa mimi ni uhai, nitamfufua.
He's not scared. He knows even if he dies, I'll resurrect him.
Akaendelea kufanya kazi, maana yeye ni uhai, Kristo ni uhai.
He continued performing works because he is life. Christ is life.
Hakufanya haraka kwa sababu ni mgonjwa.
He never made haste because now to come fast, will the race save?
Sasa mbio, kwani mbio ndio zitaokoa? Kama Bwana amesema huyu atakufa, hata ukaenda mbio hutaokoa kitu.
If the Lord will say this one to die, even if you go fast, you won't save anything there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana uishaye ni Bwana Mungu, yeye ndio uhai.
Because one killing is the Lord God and restoring.
Tumuogope yeye aliye juu.
Let's fear him above.
Bwana Yesu yeye akaendelea kuhubiri.
The Lord just continued ministering.
Si uliambiwa Lazaro ni mgonjwa?
You are told Lazarus is sick.
Asema ugonjwa wake si wa mauti,
He says he'll not end to death.
si wa kifo tena.
He'll not end to death. Okay.
Basi amekufa hata ni siku ya nne. Oh, hakuna shida, maana yeye ni uhai, huhuisha tena hufisha.
So he has died the fourth day. Okay. No problem with that. Because he is resurrection. He kills and brings back to life.
Sasa afanye haraka ya nini?
Now to make haste forward.
Lazaro ni mgonjwa, sasa aondoke tayari, hata aache roho zilizo hai kuzihubiria, anakimbia mbia, Lazaro.
Lazarus is sick now. To forsake the living souls, go first to Lazarus here.
Amen.
Amen.
Na una uwezo wa kuokoa, wa kufufua.
And you don't have the power to save or resurrect.
Yeye akaendelea kuhubiri mpaka akamaliza, ndio akasema twendeni sasa kwa Lazaro.
He continued ministering till he finished up. Then he said, let's go to Lazarus.
Akaambiwa basi mwaenda fanya nini huko?
He was told, now what are you going to do there?
Ni nini? Siku ya nne hii tangu yuko kaburini.
Fourth day from the time he was put to the grave.
Twendeni.
Now let's just go.
Ndio anaingia kwa boma sasa.
He was getting the home now.
Watu wamelia mpaka hata wamechoka.
People have cried, they're tired now.
Siku ya nne hata matanga yameisha.
Fourth day after the burial,
Hata watu wameanza kurudi makwao sasa.
people have started going back to their homes.
Bado wale jamii ya karibu tu.
It's only the closest family now.
Ndio Yesu anaingia sasa.
That's when Jesus is coming in. Okay.
Ndio huyo alikuwa anaambiwa ameenda kuitwa.
Is he the one that was called? Yes.
Ndio anaingia leo.
He's coming today.
Hata kila mmoja anaangalia chini.
Everybody is facing down.
Anajua sasa amekuja fanya nini huyu.
They are questioning, what has he come to do here?
Tangu
From
juzi hiyo
that other day,
wakamuona anauliza yuko wapi, mlimweka wapi?
they saw him asking, where did you put him?
Tulimweka wapi tena?
Where we buried him again.
Si mtu akifa anazikwa.
Once he dies, we buried him.
Anauliza ni wapi basi?
I'm asking, where's the grave?
Kule.
Down there.
Wamekata tamaa, hawajui Yesu ni uhai.
They've despaired. They don't know Jesus is life.
Yeye ni ufufuo.
He is the resurrection.
Yeye huhuisha tena anafisha, hana wasiwasi yeye.
He kills and again brings back to life. He's not worried.
Haleluya.
Hallelujah.
Nauliza mmemweka wapi?
I'm asking you, where have you buried him?
Wakasema ni kule kwa mindizi huko kwa migomba.
They said, down there in the banana plantation.
Haya, wakamwona anaenda sasa.
Okay, then. They saw him moving toward that place and weeping that.
Huko anatoka machozi, akasema lakini alikuwa anampenda.
Then they said, he used to love him.
Martha anasema
Now Martha is saying,
kama ungekuweko ndugu yetu angekufa.
would you be there?
Lakini pamoja na hivyo najua Mungu anakusikia
Our brother would not have been. But together with the same, I know, God hears you
kwa lolote lile.
in whatever the matter.
Amen.
Amen.
Lakini wengine wakasema huyu anaenda fanya nini huko?
But some said, what is he going to do there?
Hawajui Mungu huisha.
Don't they know God kills?
Walimuona kama mwanadamu na yeye ni uhai.
Those saw him as a human being, and he is the resurrection.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Muogopeni yeye Mungu aliye juu.
Fear him, God above.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa upewe kuogopa.
Every time be given to fear him.
Akaenda, fungueni jiwe.
He went, roll the stone again forward.
Jiwe tena tufungue. Wasemaje?
What do you say?
Vingirisheni hili jiwe.
I tell you to roll this stone here.
Siku ya nne ananuka.
Fourth day is stinking.
Na ile joto la mtu amefunikwa na ameoza huko ndani.
And the heat, one buried and covered. Okay.
Si hata unaona mainzi ndio haya.
You see the flies here.
Nasema fungueni jiwe.
I'm saying you roll the stone.
Akasema wacha tumuone atafanyaje.
They said, let's see what we'll do here.
Wamesahau yeye ni mwenye uwezo wote.
They've forgotten him is the one with all the power.
Mungu wetu tunayemwabudu katika Kristo Bwana wetu yote.
Our God whom we do worship. In Christ Jesus our Lord.
Usiwe na shida na tabu ukakata tamaa, muogope yeye.
Don't have a problem and problems and despair. Fear him.
Hata katika tabu muogope yeye, usimtende Mungu dhambi.
Even in problems. Fear him. Don't commit sin unto God.
Katika njaa usiibe, chukua kilicho halali,
In hunger, don't steal. Take what's legal.
maana yeye huinua tena hushusha yeye.
Because him, he exalts and brings down.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yeye hushusha chini
He says he brings down.
tena huinua juu.
Again, he exalts up.
Ukiwa juu muogope yeye.
When you're up there, fear him.
Usifikiri uko huko on permanent basis.
Don't think you are there forever.
Unaweza kuwa chini hapa hapa.
You can be down here again.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko juu, uko kwenye mali, kwenye mema.
You are up there where you own everything.
Aliyekuweka huko ni Mungu.
Whoever set you there is God himself.
Ujue tena anaweza kushusha.
You should know again he can bring you down.
Anasema yeye hutajirisha tena hufanya mtu kuwa fukara.
He says he makes one rich. And again he makes one to be bankrupt.
Ndio maana anasema hufukarisha, yaani hufanya mtu fukara, tena yeye hutajirisha.
That's why he says he makes one bankrupt. The meaning is he makes one bankrupt. Again he can make you rich.
Kwa hivyo ujapokuwa na utajiri, tena ujue unaweza kuwa fukara.
So though you have the riches, you should know you can be bankrupt.
Muogope Mungu, utende haki.
Fear God and do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Au mkisoma hapo mwelewaje nini?
How do you understand when you read?
Anasema yeye hufukarisha tena yeye hutajirisha.
He says he makes one bankrupt. Again, he can make one rich.
Huyo huyo mmoja huyo aweza kufanya mtu awe fukara, tena hata yeye haogopi.
The same common God. He can make one to be bankrupt. And again, he doesn't fear.
Nimemfanya fukara, tena naweza kumtajirisha.
I've made him bankrupt. Again, I can make him rich.
Mungu ana uwezo.
God has the power.
Hata watu waseme, huyo Rimba na huyo dada fulani.
People to say now, Arimba and so and so.
Hai, tena najua huyu akaniogopa mimi pamoja na ufukara huu, na asinitende dhambi, asinene makufuru, na nitamuinua hivyo hivyo.
Okay then. Again, he knows, should he fear me together with the bankruptcy and not to commit sin unto me and not to blaspheme me? I'll exalt him all the same.
Ni mwenye uwezo.
He is the one with the power.
Alimwambia shetani huyo Ayubu, enda uguse mahali popote pale, na ni Mungu ndiye amesema.
He told the devil, Job, go and touch every area. And it's God who allowed it.
Kwa hivyo shida zingine za kuja kwako, ufukara mwingine aweza kuja kwako, kumbe umefanya kuamriwa na Mungu.
So some problems can come to you. The bankruptcy can come to you. Normally it's God.
Anakuangalia, je, utaniogopa mimi?
He's looking at you. Will you fear me?
Amen.
Amen.
Umefanya kuamriwa na Mungu, anakupima, je, unanipenda?
It has been commanded by God to check whether you love him.
Je, katika dhiki hii bado utaniogopa mimi?
In this tribulation, will you still fear me?
Usiamini mema matupu tu kila saa.
Don't believe in good things every time.
Dhiki zingine zafanya kuamriwa na Mungu,
Some tribulations are commanded by God himself.
kama vile vilivyoamriwa kwa Ayubu.
Like it was commanded to Job.
Anaitwa ni mcha Mungu, hana dhambi zozote zile, hata anaitwa mcha Mungu.
He was called a God-fearing person. A God-fearing person, no sin.
Tena Mungu akamwambia Shetani, gusa popote.
Again, God told the devil to touch every area.
Kwa hivyo hata Ayubu anasema sijui nitafanyaje mimi.
So Job says, I don't know what will I do here.
Majipu kila mahali, watoto kwa siku moja wote wakaenda, utajiri wote kuwa juu kote Ayubu alikokuwa, mali, mifugo yote kwa siku moja akavikosa.
All the boys all over. All the children in one day, they went away. All the wealth, being high Job was, all the property, livestock, everything in one day he lost.
Maana yeye hutajirisha tena hufukarisha.
Because he makes one rich, again he makes one poor.
Muogopeni Mungu, mtende haki, mkimbie dhambi, msiwe humu maisha ya hila humu.
Fear God and do righteousness and run away from sin. Don't be here guilty.
Hila haitawafaa.
Guiltiness won't save you.
Hupendi kitu wafanya kama wapenda.
You don't love behaving like you love.
Umeshindwa na dhambi waishi kama ambaye umeshinda.
You overcome by sin, you behave like you overcome.
Na Yerusalemu mimi wa ndugu niko humu, hili limenishinda hili.
It's better you say, brethren, I'm here. This one has overcome me.
Niokoeni, nishuhudieni la kufa, nitafanyaje?
Save me. Testify to me, what will I do next?
Msiishi maisha ya hila.
Don't live a gay life.
Maana Mungu yuko juu, sisi tuko chini.
Because God is above, we are down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule kilicho haki yako.
You eat what is legal for you to eat.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, Mpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakairithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana Bwana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Basi.
The Lord killeth and maketh alive. He bringeth down to the grave and bringeth up. The Lord maketh poor and maketh rich. He bringeth low and lifteth up. He raiseth up the poor out of the dust and lifteth up the beggar from the dunghill, to set them among the princes and to make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are the Lord's, and he hath set them, and he has set the world upon them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikisoma hapo naogopa Mungu.
When I read this scripture, I really fear God.
Niishi maisha ya hila kivipi?
I live a guile life how?
Haleluya.
Hallelujah.
Niishi maisha ya hila kivipi?
I live a guile life how?
Siwezi kitu niishi kama niwezaye.
When I'm not able to behave like I'm able, I don't love but behaving like I love.
Sipendi niishi kama nipendaye. Kivipi?
How?
Ogopa Mungu.
Fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua ya kwamba yeye ndiye huisha na hufisha, yeye hutajirisha tena hufanya mtu awe fukara.
Knowing that He's the one killing and bringing back to life. He makes one rich and makes one bankrupt.
Kwa hivyo ujapokuwa na mema, usidhulumu mnyonge, maana yeye mnyonge huyo huyo yaweza kuwa hata hana elimu,
So though you have good things with you, don't oppress the weak, because the same weak person, it may be is not knowledgeable,
lakini Mungu akampa hekima ya biashara,
but God to give him the wisdom for the business.
na wewe pamoja na madigrii yako ndio umeyategemea alikutajirisha, na uone na kushusha mpaka chini.
And you together with the degrees you have, you depend on them to make you rich. You see him bringing you down to the lowest.
Na mnyonge huyo huyo hana elimu kama yako, na Mungu ampe hekima, aanze kulima kidogo kidogo tu tomato na nini na cabbage, uone ameinuka ameinuka ameinuka, ndio huyo.
And the same weak person is not knowledgeable like you, and God to give him the wisdom to start farming little bit, tomatoes, some cabbages, and go high.
Si ni mali tu ya dunia hii.
It's just the property of this world.
Mungu anaweza kumpa ukwasi, utajiri, kama ni utajiri tu wa dunia hii.
God can give him the wealth, the riches, because it's just the riches of this world.
Mungu anaweza kumpa kwa njia yoyote ile.
God can give him in whichever way.
Kwa hivyo usidhulumu mnyonge kwa sababu utajiri, muogope yeye akupaye mema, maana yeye utajirisha tena ufukarisha.
So don't oppress the weak, because they fear him giving you good things. Because he makes one rich, again he makes one poor.
Muogope Mungu aliye.
Let's fear him, God above.
Haleluya. Mjaliwe hofu ya Mungu.
Hallelujah. Be enabled the fear of God.
Msimtende Mungu dhambi kwa sababu ya vitu vya dunia hii,
Don't commit sin to God because of the property of this world.
tukijua ya kwamba tuko safarini hapa.
Knowing that we are traveling.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Tena sana.
And again, so much.
Ndio anasema nchi yote na muogope Mungu, watu wote wamche yeye, maana yeye ndiye husema jambo liwe, tena yeye ndiye husema jambo lisiwe.
That's why it says the whole earth to fear God. All the people to fear him. Because he makes something happen. And again, he stops something to happen.
Hubatilisha
He changes
mashauri ya watu,
the counsel of men.
tena hutangua makusudi ya watu.
Again, he turns around the counsel of men.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona mema si kwa hekima yako, ni kwa neema yake yeye.
You've seen good things with you, not because of your wisdom. It is by the grace of him.
Usidharau mwingine,
Don't despise someone else.
usidharau mwingine.
Don't despise someone else.
Tuhesabiane bora na kupendana, ukijua kwamba masikini huyu leo na mnyonge huyu leo, kesho anaweza kuwa na mema, upige hodi kwake, hodi.
We esteem each other worthy and loving one another, knowing that this poor person today and this weak person today, tomorrow can have good things. You go and knock on his home.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijua hilo,
That is it. Once you know that,
tenda haki.
just do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Katikati ya jirani zako, kazini kwako, shambani, mashuleni, tendeni haki.
In the midst of your neighbors, in your place of work, be it in the farm, in schools, do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe unamwogopa Mungu au unaogopa wanadamu?
Do you fear God or you fear men?
Unajihadhari kutenda mabaya, maana wanadamu wanakuona.
You are cautious to do evil because people see you.
Usijue ya kuwa
Not knowing that
upando chini ya jua
you are plant under the sun
na unaweza kuvunwa wakati wowote.
and you can be harvested any given time.
Je, nivunwapo wakati wowote,
Now then, whenever you are harvested any given time, the seed, my soul, where will it go?
ile mbegu ni roho yangu itaenda wapi? Roho yangu itaenda wapi?
My soul, where will it end?
Mwili huu umeupamba, unavaa vizuri, waulisha vizuri, ni wa hapa duniani kama ulivyosikia mzee akisema, lakini roho yako ndicho cha thamani Mungu anakingoja.
The body you've beautified, you are dressing very well and feeding very well for the world this year. As you heard our elder saying. But your own soul is what is, that is so precious before God waiting.
Unapoishi katika dhambi unaitia madoa hiyo roho, kama vile mkulima anavyolima mahindi yake amevuna, tena hukaa akachagua yale ya kuweka ghalani, hata yale ya kupukusa kutia kwa magunia ya kuweka, anafanya kuchagua.
Whenever you live in sin, you stain your soul. As a farmer harvests the maize, again he sits down and sorts the maize. He sorts the maize so that this one is so stained, he puts aside.
Hili lina madoadoa, lina anaweka kando. Hili ndio la kupukusa kutia kwa magunia kuweka store.
This one we can keep in the store.
Hayapukusi yote ya kuoza humo ndani inachagua.
They're not just grain, grained, grained, and put together.
Hivyo hivyo ndio kazi ya Mungu.
The same case to go to.
Mkulima hakuwa yaani basi akapukusa tayari yote
A farmer doesn't harvest and grain everything down and fill the bags.
na kujaza maguniani huko. Anajua hizi zilizooza zina wadudu ndani, nitafanya hata hizi njema zitaozesha.
He knows this one is not good in condition. It's better this one to be set aside.
Mungu naye hivyo hivyo.
Go to the same case.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema turudie pale Zaburi, nchi yote na muogope Bwana.
That's why he says, let's go back to Psalms. The whole earth to fear the Lord.
Zaburi 30 na 33.
Psalms 33.
Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatagua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Basi.
Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spake and it was done. He commanded and it stood fast. The Lord bringeth the counsel of the heathen to naught. He maketh the devices of the people of none effect. The counsel of the Lord standeth forever, the thoughts of his heart to all generations.
Haleluya.
Hallelujah.
Nchi yote, nchi ni wewe na mimi.
The whole earth, the earth is you and I.
Muogope Bwana Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
You fear the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Muogope yeye, maana yeye ana uwezo wote.
You fear him because he has all the power with him.
Usiwe na unyonge kwa kukata tamaa, usiwe na ufukara ukakata tamaa, usiwe umekosa amani ukakata tamaa.
Don't be weak and despair. Don't be bankrupt and despair. Don't lack peace and despair.
Mwamini yeye aliye juu, anaweza kukupa amani iliyozidi.
Believe in him above. He can give you surpassed peace.
Usimtende dhambi, maana amani hamna.
Don't commit sin to him because no peace.
Ukamtenda Mungu dhambi.
And commit sin to God.
Mwamini yeye katika Kristo Bwana wetu, ana uwezo.
Believe in him in Christ Jesus our Lord. He has the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama kuna mahali mtu anakudhulumu, ni ndugu, ni dada, ni jirani yako, usitende dhambi ukafanya mabaya.
Even if there's an area one is oppressing you, a brother or sister, your own neighbor, don't commit sin and do evil.
Mkabidhi Mungu aokoaye, maana
Dedicate to God who saves, because
anaweza kukuokoa na dhuluma hizo saa yote ile.
he can save you from all this injustice.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope yeye aweze kukuokoa, kwa sababu Mungu aliye juu yeye hashindwi.
Fear him who is able to save you. Because God above, he's not failed.
Basi tukijua hilo, yeye ana uwezo wa kuokoa.
So once we know that way, he has the power to save.
Muogope yeye popote ulipo,
Fear him wherever you are.
usimtende Mungu dhambi.
Don't commit sin to God.
Ndio anasema tena mahali pengine, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
That's why he says again in one area, who is he pleased by life? Who loves so many days to see good things?
Basi zuia ulimi wako na mabaya.
Now stop your tongue from evil.
Zuia ulimi wako na mabaya.
Stop your tongue from evil.
Mtu amekutenda mabaya, zuia ulimi wako, usinene mengi.
One has done evil unto you. Stop your tongue not to speak a lot, prating.
Wewe tafuta jema tenda.
You seek good and do back.
Zuia ulimi wako na mabaya,
Stop your tongue
na midomo yako kusema hila.
and your mouth from speaking guile.
Hupendi wanena kama upendaye, huamini wakawa kama uamini,
You don't love, you speak as if you love. You don't believe, you behave like you believe.
umechukia wakawa kama upendaye.
You've hated, you behave like you love.
Hila hii Mungu hapendezwi na mtu kama huyo.
That is guiltness. God is not pleased by such a person.
Uzima wake haujazi kwa mtu kama huyo wa hila.
His life won't be filled to such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo katika Zaburi huyo huyo 34:12.
He says that way in Psalm 34.
Tusomee mpaka 14.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile.
Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Ningeuliza swali kabla sijasoma hapo.
Could I be asked a question before I read?
Ni nani ambaye anapendezwa na uzima?
Who is pleased by life?
Kila mmoja ananyosha mkono. Na kuna apendaye mabaya.
Everybody will put the hand up. No one loves evil.
Na ni nani anapenda siku nyingi aone mema?
And who loves to see good things many days?
Kila mmoja atasema ni mimi.
Everybody has could be up.
Haya, wataka uzima na wataka mema, na ulimi wako umejaa mabaya, na midomo yako imejaa hila.
Now, you want good things in life, and your tongue is full of evil, and your lips are full of guiltness.
Huna bidii ya kutafuta amani na kuifuatia.
You are not diligent to seek peace and pursue it.
Kama Paulo anavyosema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
As Paul says, follow peace with all men.
Ukiwafanyiwa ya uchungu, nao watenda ya uchungu.
When something of bitterness is done unto you, you also pay back bitterness.
Fuatia amani.
Pursue peace.
Wewe na mumeo fuatia amani.
You with your husband, pursue peace.
Wewe na mkeo fuatia amani.
You with your wife, pursue peace.
Kufuatia maana yake usichoke.
Pursuing meaning don't be tired.
Kwa bidii tafuta amani.
Diligently. Seek peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufuatia maana yake si leo kesho umechukia, hata umetendewa yasiyofaa, nadumisha amani, ukijua ya kwamba hakuna ajuaye saa wala wakati.
Pursuing meaning not today and tomorrow, you've hated again. Even if ill is done unto you, you endure to seek peace, knowing that no one knowing the hour or the time.
Je, nimekalala nimejaa uchungu na kutosamehe ndugu au dada, alafu niitwe mbinguni?
Should I sleep full of bitterness and not forgiving my wife or my, then I'm called to heaven.
Je, nitaingia?
Will I get inside?
So anasema fuatia amani,
So he says, pursue peace.
fuatia amani.
Pursue peace.
Ukaitafuta amani ukaifuatie, maana yake usichoke.
You seek peace and pursue it. The meaning is relentlessly.
Na hiyo yote, mtu mwenye kumwogopa Mungu saa yote anafuatia amani.
And all this, one who fears God every time pursues peace.
Ndugu huyo amenikwaza, dada huyo amenikwaza, amenifanya asiyofaa, amenidhulumu kwa njia hii na hii na hii, amenikosea kwa njia hii na hii na hii.
This brother has offended me. This sister has offended me. He has done ill unto me. He has oppressed me in this area and this area. He is wrong unto me in this area and this area.
Je, ni haki nimchukie?
Is it my right to hate him?
Je, ni haki nimtendee mabaya?
Is it right for me to do evil unto him?
Hapana. Mungu anasemaje?
No, God says what?
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Follow peace with all men.
Nasamehe, naachilia, nafuatia amani, maana unapendezwa na uzima.
You forgive. You let it go. You pursue peace because you are pleased by life.
Siku zako nyingi wataka uwe na uzima, unapendezwa na uzima.
You are many days you want to be well. You are pleased by life.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Who is he? Desiring life. Loving to see good things in many days.
Hata kama mzima unaona mema, lakini kinywa chako kimejaa mabaya, hufuatii amani, basi una akiba mbaya.
Even if you're well, you see good things, but your lips are full of evil. You don't pursue peace. So you have a bad saving.
Haleluya!
Hallelujah.
Na akiba mbaya.
You have a bad saving.
Una kitu cha kukufaa, lakini waongea kana huna.
You have something to benefit you, but you speak as if you don't have.
Hata utie mwingine deni.
And get one to date.
Wengine wako hivyo, anaweza kuja kwako, mimi hata sijui nifanyeje, na si kwamba hana kitu.
Some of that one. He can come unto you, I don't know what should I do. And know that he doesn't have something with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata unaweza kuingia deni umwambie, pole sana, shika, na kumbe anacho.
You can get to date and tell him, sorry so much, take this. Yet he has something.
Hila hiyo,
That is guiltness.
hila.
Guiltness.
Amen.
Amen.
Hiyo ni hila hiyo.
That is guiltness.
Na hana anakaa kama ambaye anacho.
And he doesn't have, he behaves like he has something.
Wandugu wanajua hakuna mwenye shida hapa, twendeni mbele imongobo.
Brethren, no problem here. Let's move forward. There's power in one.
Alafu amejaa yeye uchungu tena.
Then he gets to bitterness.
Watu wengine hawapendi watu.
Some people don't love. Okay?
Amen.
Amen.
Ulimwambia nani una shida?
Whom did you share your problem to?
Na husemi.
And you don't speak out.
Unakaa kama uliyeshiba na una njaa.
You stay as if you are filled, yet you're hungry.
Sasa watu wanajua watu wote wameshiba hapa,
So people know everybody's filled.
kumbe wewe una njaa.
So you're hungry.
Ndio baba missionary siku moja akauliza ndugu mmoja
That's why our father missionary asked one brother one day.
ameingia, karibu ndugu, karibu.
He came in. Welcome, brother.
Hai, maana saa za lunch zimepita,
Okay. Because it's past lunchtime.
ni saa 8, watu wamekula tangu saa 6.
It's already 2 people ate from noon.
Tukupikie?
Should we cook for you? No.
Watu wakajua wameshiba, maana kweli haya masaa si ya mtu kula lunch.
People knew he's filled. Right now, no one needs to eat lunch anymore.
Lakini si ametoka safari, aweza kuwa ana njaa.
But he has come from a journey. He must be hungry.
Je, tukupikie?
Should we cook for you?
Kumbe Durumani hakuulizi nikupikie.
Yet in Duruma land,
Hata kule kwetu Chonyo usiulize mtu nikupikie.
even in Chonyi land, don't ask someone to beat at 3, beat at 4, go and cook.
Ni saa 9, ni saa 10, bandika sufuria, mtu ameingia. Si ndivyo hivyo mzee Gabriel?
Is it the case so? Yeah.
Haya.
Yeah.
Tayari moto tayari.
You go to the kitchen already.
Na hata kama ameshiba, anajua hiyo sima mimi nimeshiba.
And even if it's filled, he knows I'm filled.
Lakini sikatai,
But I won't refuse.
anangoja usonge sima tena ujaze sahani tele na atamega matonge mawili yenyewe.
He waits for you to cook. Then you fill the plate. And he'll just take some little bit of food.
Ameharibu budget.
He has spoiled the budget.
Angaa aseme msipike, ananyamaza tu.
At least to say, don't, he'll just be quiet.
Hey. Alafu ataonja matonge mawili.
Then he'll just take some little, that is guiltness.
Hila hii. Haya, missionary hakuishi na hila yeye baba yetu.
Missionary, our father, never lived in guiltness.
Akamuuliza, ndugu, tukupikie?
He asked our brother, should we cook for you?
Akasema asante.
He said, no, thank you.
Kumbe hawaulizwi.
Yet, that's not the case.
Haya. Basi sijui ilikuwa ni jioni vile.
I don't know, was it an evening?
Maana ameingia na jioni.
Because he came in the evening.
Haya, watu wameenda kulala sasa.
Now people go to sleep.
Usiku mnyayo.
At night, yawning and yawning, yawning.
Oh.
Yawning and yawning.
Na huyo ndugu bwana.
Now this brother here,
Oh.
yawning and yawning. What?
Miayo ya njaa.
Yawning, yawning for hunger.
Ndugu mbona hujalala?
Brother, why are you not asleep?
Ni nini shida?
What is the problem here? Okay.
Ni njaa ni nini? Ni kweli mzee, sijala kitu tangu mchana wote.
Are you hungry or what? He said, okay, I've not eaten the whole day. But
Tumekuuliza au tukupikie ukasema una neno.
we...
Haya, mama mwanzilishi bado amke na usiku.
So the founder mother to wake up at night.
Ndio hao wanao wamefanya kazi kubwa hao.
That's why the children of the founder have done a lot.
Amen.
Amen.
Bado waamuke sasa. Haya, washa jiko mwanangu, washa jiko.
They have to wake up, go and prepare.
Haya, la washa sasa, maana mtu atakufa na msware huyu.
Because
Hapa nyumbani kwangu mtu akufe na njaa.
want to die of hunger in my home here.
Mama amuka, amsha watoto wawashe jiko.
Mama, wake up. Wake up the children to light up a jiko.
Haya, haya, sima huo.
Now the food.
Sasa ikaliwa yote.
Then he ate everything.
Hila.
Guiltness.
Msiishi maisha ya hila.
Don't live a guilt life.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kule kwetu usiulize mtu kule.
Even in our place, don't ask someone.
Ameingia basi, je, nikupikie?
He has come and then you ask him, should I cook for you? No.
Ni tayari unaingia jikoni unapika tayari.
You go straight ahead to the kitchen and cook.
Naleta chakula.
Then you bring the food for him.
Matonge mawili matatu anasema.
Some little amount of food, then he sits there. Take back.
Vipi?
Take. How is it?
Nilikuwa nimekula tayari.
No, I had already eaten.
Budget imeharibika.
The budget is spoiled.
Ndio kule Nairobi wanakimbia watu.
That's why in Nairobi, they are running away from people.
Takimbiwa kabisa. Ndio yule.
They are running away from people. In Nairobi, where you're coming from?
Maana watu wanaenda kwa budget.
Because people are going by the budget.
Alafu wewe ni hodi hodi tu mijini mwa watu, hodi hodi.
Then you just come knocking on people's homes.
Leo umetembelea huyu, kesho umetembelea yule, na mtu aliweka bandali yake, anajua ni mpaka mwezi uishe.
Today you visit this, tomorrow you visit, and one has a bed of flour. He knows the whole month this bed.
Usije bila mpango.
Don't come without a plan.
Mpaka upige simu kwanza.
It's until you make an appointment first.
Ndio uambiwe njoo au la.
You will be told come or not.
Kuna hiyo.
Nothing like that.
Maana kila kitu ni pesa.
Because everything is costing money.
Haya, tena uende na hila zako, uulizwe nipikie, nikupikie, useme he.
Now you go with your guiltness. You are asked, should I cook for you? Should I cook for you? You say yes.
Alafu mtu asonge sima yake, mfuko wake unga ambao ulikuwa angekula hata siku tatu amepunguza.
Then want to cook the food. His packet of flour would have ate. He has reduced.
Tena anajua umetoka Ingoo au Chonyi kule hakuliwi ugali mdogo, anakupakulia kabisa.
Then he knows you eat enough.
Karibu huo mfuko unapikwa nusu.
Almost the whole.
Sije ukalala njaa. Tena wewe uonje kidogo. Nini ndugu?
Then you just test and say, you know, what?
Wajua nilikuwa nimekula tayari. Na mbona hukusema? Umeharibu budget. Maana yeye naye amekula tayari.
Because he has already eaten at first.
Bado ikae ipoe na hali chakula cha kupoa.
And he doesn't eat the cold food.
Haleluya.
Hallelujah.
Pana.
No.
Ndio anasema tusomee tena hapo.
That's why he said, read for us again.
Mtu wa hila, msikae humu watu wa hila, mtakosa baraka nyingi.
Don't stay a guilt person. You lose so many.
Mwataka uzima, mwataka siku nyingi na mmejaa hila, kuchukiana,
You want life, and you're full of guiltness, hating each other,
kuwaziana mabaya.
thinking evil to each other.
Kivipi? Hii ni hila hii.
How? This guiltness.
Na tulipewa neno kupendana, kila mmoja na mwenzake.
And we were given the word to love one another, everyone to his fellow.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apandaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life, and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mkae hapa watu wa kupendana.
That's why stay here loving one another.
Ndugu amekukwaza, usikae na uchungu.
Our brothers offended you. Don't stay with bitterness.
Mwambie ndugu hapa.
Tell him, brother, for this place, no.
Hili umenizungumzia lakini si zuri.
You've said this unto me, it's not good for me, okay?
Oh, mnaombana msamaha.
You apologize to each other.
Nisamehe dada, nisamehe ndugu.
Sorry, sister, sorry, brother.
Badala ya kuishi hata manyumbani mwenu watu wa hila, unajaa uchungu na kulaumu.
Instead of living in your homes, guilt people, you get to bitterness and blaming.
Pengine hata ndugu hayo anayoyafanya hajui anakukwaza dada, au hajui anakwaza jirani yako.
Maybe the husband doesn't know he's offending you. Maybe he doesn't know he's offending your neighbor.
Ungemwambia kweli, angesema ah, ndugu nisamehe,
You would have told him the truth. You say, my husband, sorry here.
sikujua kutamka lile lilikuwa kukwaza, hata sikujua kwamba ni jambo baya, pole pole.
I never knew uttering this, I was offending you. I never knew it's bad unto you.
Lakini wakaa na uchungu na kunung'unika.
But you stay with bitterness and murmuring.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi wewe hupendi uzima, maana kinasema chuo, ndugu, msinung'unikiane msije mkahukumiwa.
That is it. You don't love life. Because the Bible says, brethren, don't murmur against each other.
Mwamuzi yuko mlangoni, na mtu wa manung'uniko huwa ni mtu wa hila.
The judge is at the door. One of murmuring is a guilt person every time.
Uzima utakaaje mahali kama hapo?
How will life dwell in him?
Utatiwa gerezani na Mungu mwenyewe sasa.
You will be put to custody by God himself.
Maana ukinung'unika, mwamuzi yuko mlangoni, atakutia gerezani.
Because once you murmur, the judge is at hand. He'll get you to custody.
Tuona mara kichwa, mara mgongo, mara tumbo,
At times, headache, backache, and stomach, you are in the cell.
uko ndani ya seli. Maana anasema msinung'unikiane msije mkahukumiwa.
He says, don't murmur against each other lest you are judged.
Mwamuzi yuko mlangoni.
The judge is at the doorstep.
Ndio mimi nilipokuwa mtu wa manung'uniko wa hila pale nyumbani kwangu, ikawa kila saa ni kwe kwe kwe.
That's why when I was murmuring and guilt at home, every time I was breathing in congestion.
Napenda uzima na midomo yangu imejaa mabaya, nimejaa hila,
I love life, and my lips are full of evil. I'm full of guiltness.
nina maneno madogo madogo,
I have very petty things.
naona kukwazikana na si ya kuwa hata mtu akwazike,
I'm offended, yet they are not worth for me to be offended.
lakini kule moyoni nalaumu na sisemi.
But in my heart, I'm blaming but not speaking out.
Sema kwani hajui?
I say, doesn't she know?
Anajua, kwani mimi nilimwambia kwamba ile alinijengi na ile alinijengi, hiki sitaki kiwe hapa na hiki sitaki kiwe hapa.
Did I tell her first that this doesn't edify me and this doesn't edify me? I don't want this item to be here and this item to be here.
Nami nilikuwa na pepo mwenyewe kabisa.
I had a real demon with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu changu upangu nimekiweka hapa, ukiweke huku, tayari nimejaa uchungu.
My own item, you rearrange it, my own item. I get to bitterness straight away.
Manini kimewekwa huku?
Why have you put this side?
Basi nitajaa tayari uchungu ndi na sisemi, mara ni kwe kwe kwe, na mashaka siyataki.
So I'll get to bitterness fully, and I won't speak out. At times I breathe in congestion, and I don't want afflictions.
Naye anasema ni nani mtu yule apendezaye na uzima, apendaye siku nyingi aone mema?
And he says, who is he desiring life? Loving to see good things in many days.
Basi aache mabaya ya midomo yake, isiseme hila.
So his lip to stop evil. Don't speak ill.
Haleluya.
Hallelujah.
Tende mema,
Do good.
tafute amani, uifuatie amani.
Seek peace and pursue it.
Tafute amani uifuatie.
Seek peace and pursue it.
Ndio mimi natafuta kwa bidii kuwa na amani.
That's why I'm seeking diligently to have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona hasara ya moyo kuwa na uchungu uchungu saa yote, uchungu uchungu.
I saw the loss of a bitter soul every time.
Hata weje.
However it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana niliona hasara hiyo.
Because I saw a loss.
Na tangu nijaliwe amani, kutoweka maneno moyoni, ndio uzima ukaja huu.
And from the time I was enabled the peace, not keeping issues in my heart, that's when wellness came in.
Kuna baridi, hakuna baridi.
Whether it's cold, not cold,
Sitaki hila.
I don't want the guiltness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Anasema ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
He says, who is he desiring life?
Ni nani yule?
Loving to see good things in many days.
Aache midomo yake na kusema hila, na kinywa chake na kutenda mabaya.
His lips not to speak ill and committing evil.
Tafuta amani uifuatie.
Seek peace and pursue it.
Amani uifuatie.
Peace, you pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo uliosamehe, ulioachilia,
A heart that has pardoned and forgiven.
si wa kutaka matukufu tu saa yote, matukufu saa yote.
Not seeking glory every time.
Pendeza Mungu.
Please go.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu hawezi kufanya kitu,
A human being can't do anything unto you.
hawezi kukuzuia mema Mungu ameamuru aje kwako, basi aseme yasiende kwa yule ndugu wa yule dada.
He can't stop good things God has commanded unto you. Not to stop them from reaching you.
Muogope Mungu.
Fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee alafu turudi kumaliza na yule 33.
Read for us. Then we finish up with 33.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema ila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ukajiona mzima, una amani, una maendeleo,
However, you see yourself safe with progress,
lakini mtu hufuatie amani,
but you don't pursue peace.
umejaa uchungu, unakusamehe jirani yako, una akiba baya.
You are full of bitterness. You don't forgive your neighbor. You have an evil saving.
Huu uzima kesho huu hautakuwa hapo kwako.
The wellness tomorrow won't be here in your place.
Lakini apendaye siku nyingi kuona mema atazuia ulimi wake na mabaya na midomo yake na kusema hila.
But one loving to see good things many days will hinder his lips from evil and his lips from speaking guile.
Atazuia kabisa.
He'll stop it totally.
Anaogopa Mungu, niseme hila kwa vipi?
He fears God. I speak guile, why?
Nene mabaya kwa ndugu huyu kivipi?
I speak evil to this brother, how?
Je, nikaitwa leo mbinguni nitaendaje?
Suppose I'm called to heaven today, how will I go?
Mtu aogopaye Mungu, dada aogopaye Mungu, jirani aogopaye Mungu,
One who fears God. A sister who fears God. A neighbor who fears God.
apendezwaye
One
na uzima na siku nyingi apate kuona mema.
desiring life and many days to be able to see good things.
Ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hana vingi, ana amani na watu wote.
He doesn't have much, but he has peace with all men.
Watu wamemsifu hawakumsifu, ana amani na watu wote.
People praised him or not, he has peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Mume amemhesabu bora, hakumhesabu bora, amani na watu wote.
The husband has esteemed her or never esteemed her better. Peace with all people.
Anaifuatia amani, maana anaogopa Mungu.
She pursues peace because she fears God.
Nijae uchungu, alafu huyo mwenye uzima anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu.
I get to bitterness. Then what next? The one with life says, follow peace with all people.
Nami nataka uzima wake Mungu uwe ndani yangu, nataka mema yake yawe ndani mwangu.
And I want the life of God to be in me. I want his good things to be unto me.
Na alisema penda jirani yako.
And he said, love your neighbor.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, na tunapenda ndugu.
We come from death and get to life because we love brethren.
Amchukie ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
One hating is a brother is a murderer. And a murderer has no life abiding in him.
Mbona nikae na chuki na jirani?
Why should I hate my neighbor?
Nami napenda uzima wake Mungu, naye alisema penda jirani.
And I love the life of God. And he said, love neighbors.
Basi aogopaye Mungu atajihadhari kila wakati.
So one fearing God will be cautious every time.
Aogopaye Mungu apendezwaye na uzima na siku nyingi aone mema, saa yote atafuatia amani.
One fearing God, one desiring life, and many days to see good things. Every time he'll pursue peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataifuatia amani, hata ishi maisha ya hila.
He'll pursue peace. He won't live a guilt life.
Ndio msikae humu watu wa hila.
That's why don't stay here guilt people.
Mtu wa hila anapenda ndugu, anafanana hapendi, anafanana kama anapenda.
A guilt person behaves to be loving, yet he doesn't love.
Hana amani, anaishi kama ambaye ana amani.
He has no peace, but behaving like he has peace.
Haamini, anaishi kama haaminie.
He doesn't believe, but behaving like he believes.
Amelemewa na dhambi, anaishi kama ambaye ameshindiwa.
He has been burdened by sin, but behaving like he was overcome.
Ndio tulipewa neno na Bwana Yesu,
That's why the Lord just gave us a word.
ndugu, mwambiane kweli,
Brethren, tell the truth to one another, each other.
kila mmoja na mwenzake, watakase kwa ile kweli.
Cleanse them by the truth.
Neno lako Mungu ndio kweli.
Your word, God, is the truth.
Mimi hapa siamini hili, nimeshindwa na hili, utasaidiwa na wandugu.
Here in this place, I don't believe in this place. I've been overcome by this. You will be helped by brethren.
Lile limekushinda wewe, mwingine ameokolewa nalo.
What has overcome you, someone else has been saved from.
Lile wewe hujafaulu, mwingine ameokolewa nalo.
What you've not succeeded in, someone else has succeeded in.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna kitu, waishi kama kwamba mwenye kitu.
You have nothing but behaving like you are rich of everything.
Ndio baba Misha alikuwa akasema, mimi hata ukaniomba kitu na sisikii, sikupi.
That's why our father missionary used to say, if you ask me something and I don't feel like giving, I won't give you.
Sikupi, sisikii.
I won't give because I don't feel.
Hila ni ya nini?
What is the guilt for?
Nikupe alafu ninungunike.
I give it then I mama forward.
Ninacho kweli lakini cha bajeti ya
I have it by my own budget.
ninacho kweli lakini cha bajeti yangu mimi.
I have it for my own budget.
Sasa nikupe alafu ninungunike, bajeti yangu iharibike, alafu niseme ndugu, kwa nini?
So I give it then I mama. My budget to be spoiled. Then I say, why this brother came unto me?
Haya, nimesikia ndugu, atakuombea.
Fine, I've heard, brother. I'll pray for you.
Na hata hujaniomba lakini nimesikia, nitakupa.
And before you pray, before you ask me, and I feel, I'll give you.
Ndio nikakusudia wiki juzi, niko hapa, kijana hapa anafanya kazi hapa, sina mbele wala nyuma.
That's why I testified to you last week. I was here, a young man, working right here, destitute in life.
Akaja na furushi, ana suti mbichi yenyewe tena ya gharama.
He came with a package, with a very new fabric.
Wazee wako
The elders were there,
wenye mwili kama hata kama yeye.
who were healthy like him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amesikia Rimba na bado nimejaa manunguniko na malaumu, hata najua hivyo.
But he has heard Rimba here. And I was still full of murmuring and blaming. I knew that.
Lakini sauti imemwambia apelekea Rimba hizo,
But a voice has said, take to Rimba.
na hakuigeuza.
And he didn't change the voice
Hawa ni hukumu kwa unyonge wangu, maana ni sauti ya Mungu amezungumza naye.
or condemn me because of my weakness. Because this is the voice of God talking to him.
Akaja pale akasema, Rimba yuko wapi?
He came here and said, where's Rimba here?
Akawa amekuja na sijui ni mwenda zake Daniel, sijui ni Alan, amebeba ile furushi, akalichukua kwake, sema shika ndugu, hii ni suti, najua kwako ni kubwa, lakini enda ukapunguze uvae.
He had come with his son, one of his sons, carrying the package. He took it from him and gave unto me. This is a suit. I know it's big to you, but go reduce the size and wear.
Kitambaa hicho sijakiona tangu kuzaliwa mpaka leo sijakiona.
I've never seen that fabric even today.
Kitambaa safi.
A very good brand fabric.
Na akanibariki.
And he gave unto me, he blessed me.
Ndio nikafuata mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
That's why I followed the late servant of God, Emmanuel K.
Nikamwambia mimi nimebarikiwa suti na baba missionary.
Mzungu. I told him, I've been blessed with a suit by our father missionary.
Ameniambia nikapunguza, sijui nitaenda wapi.
He tells me to reduce.
Akaniambia nitakupeleka mahali, ngoje kidogo.
I don't know where I will like. He said, I'll take you somewhere, just wait.
Alipopata tikiti akaniambia twende Mombasa.
When he got the fare, he told me, let's go to Mombasa.
Akanipeleka Majengo.
He took me to Majengo, where the tailors called Kato Brothers.
Kuna washonaji pale Katwa Brothers. Wakanipima.
They measured me afresh.
Wakaenda enda kijana, njoo baada ya wiki mbili.
They told me, you go by. Come after 2 weeks. Okay.
Nilipoenda imeshonwa kabisa.
When I went back, they had measured very well, as if I measured a fabric there.
Ni kama ambaye nilipima kitambaa chenyewe. Sijui walibomoa alafu wakakata kulingana na vipimo vyangu ugete.
They dismantled everything and measured afresh.
Christmas hiyo nilimetameta.
That Christmas I was very smart.
Kila mmoja anashangaa.
Everybody was surprised.
Anasema hata ukaniomba kitu na sisikii sikupi.
He says, if you ask me something I don't feel, I won't give you.
Na nikasikia hata hujaniomba nitakupa.
And should I feel before you ask me, I'll give you.
Maana mimi sina hila.
Because I'm not guile.
Anaogopa Mungu.
He fears God.
Amemwambia mpe yule kitu alafu unaanza kumhukumu yule ana dhambi hii.
He tells him, give this thing to this person. Then you I don't know, they don't agree in their home.
Sijui hapatani na mumewe. Huyo asiyepatana na mumewe hataki kula, hataki kuvaa.
One not agreeing at home, don't they not?
Wewe ukapimwa mizani, una haki ya kuwa una uzima ulionao.
Should you be weighed in a scale?
Ukapimwa mizani, wewe una haki ya kuvaa unavyovaa.
Should you weigh in a scale? Do you have the right to dress as you are?
Si ni rehema za Mungu.
These are just the mercies of God.
Huyo aliamriwa akupe wewe tai ni kwa sababu mtakatifu.
One commanded to give you a tithe. Is it because you're holy?
Si alitii Mungu?
He obeyed God.
Ukapima mizani ya Mungu.
Should you be weighed in the scale of God?
Mawazo yako ni safi.
Are your thoughts clean?
Mbona wewe una hukumu mwingine?
Why do you condemn someone else?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuona huingii barakani, maana huogopi Mungu anapokutuma, unahukumu.
That's why you can't get to blessings, because you don't fear God when He sends you. You have the condemnation.
Na wengi mwasikia sauti za Mungu hapa.
And many hear the voices of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Mtendee dada yule mema yale, unasema debe langu la mahindi nipeleke nyumba ile watu wasiopatana wale.
Do this good to that sister you say now. My maize I take to that house, those people, and one sending you, who is he?
Na akutumaye ni nani? Wewe ukapima kwa mizani, hata kuvuna ulikovuna una haki ya kuvuna namna hiyo.
Should you be weighed in a scale? Even the harvest you have, it's just the mercy of God.
Ni rehema za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtendee jirani yako mema, usimuhukumu.
Now, do good unto your neighbor. Don't condemn him.
Haleluya. Je, wewe unaishi maisha ya hila?
Hallelujah. Are you living a gay life?
Tusomee tumalize tena.
Read for us. We finish up.
Apendaye siku nyingi apate kuona mema. Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema ila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani yule apendaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Who is he desiring life?
Ni nani?
Loving to see good things many days. Who is he?
Zuia ulimi wako na mabaya, midomo yako kuwa na hila.
Stop your tongue from evil and your lips from guileness.
Tafuta amani uifuatie.
Seek peace and pursue it.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Watu wote maana yake hata wale wakuchukiao, hata wale wasiokupenda.
All people meaning even those who hate you, those who don't love you.
Amani.
Just peace.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
The kingdom of heaven is meant for you.
Ufalme wa mbinguni ni wako. Maana unapofanya hivyo umemwachia Mungu hukumu.
Because that way you leave the condemnation to God.
Yeye ahukumuye kwa haki umemwachia yeye.
Him who is a righteous judge, give unto him.
Na yeye ndiye mtetezi wako na ndiye mtetezi wako.
And is your vindicator.
Ahuishaye na kufisha ni yeye.
One killing and bringing back to life is exalting and bringing down.
Ainuaye na kushusha ni yeye. Unapokasirika na kutenda mabaya na kulani jirani yako, wajitetea mwenyewe.
Whenever you're angry and do evil and cursing your neighbor, that's why you are defending yourself.
Sasa Mungu atakuacha.
Now, how will God?
Mwachie Mungu akutetee yeye.
Let God vindicate for you.
Wewe tafuta amani uifuatie.
You seek peace and pursue it.
Msiishi watu wa hila.
Don't live guilt people.
Muogopeni Mungu aliye juu.
Fear God above.
Umwambie Bwana, niponye roho ya hila, uniumbie roho ya kukuogopa wewe, ikuchayo wewe, kuogopayo wewe, uliye juu, mwenye uwezo wa kufukarisha na kubariki ni wewe.
You tell the Lord, heal me the spirit of guiltness. Create in me a spirit to fear you, that fears you, fearing you, who is above, with the power to make one bankrupt and bless you are the one.
Niumbie kukuogopa wewe, Roho ikuchayo wewe, ikuogopayo wewe.
Create in me To fear you. A spirit fearing you.
Kijana kwa mzee, omba hivyo popote pale ulipo.
Men and women, pray to God wherever you are.
Mabaya uache, maana hayatakuokoa.
You stop evil because they won't save you.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anasema ni nani apendezaye na uzima, apendaye siku nyingi aone mema?
He says, who is he desiring life? Loving to see good things many days.
Amuogope Mungu, aache mabaya, afuatie haki, amani aifuatie.
Let him fear God and forsake evil and pursue peace. Peace to pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, umeona ndugu yule, dada yule aliye hapa, aliye nje, anaishi maisha ya hila na midomo yake imejaa mabaya na hila, huku anapendezwa na uzima, tena anapenda siku nyingi kuona mema, na maisha anayoishi ni ya hila. Moyoni mwake hana hofu ya Mungu, hakuogopi wewe. Shetani amemnyang'anya hofu moyoni mwake, mahali jicho lake halioni mtu wa kumhukumu, anatenda maovu, na wewe uko juu, mwanadamu yuko chini. Mjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, roho yenye hofu ya Mungu, asiishi maisha ya hila, akuogope wewe, akuche wewe, mkubwa kwa mdogo, aliye hapa, aliye nje. Hofu ya Mungu iwe ndani ya kila mmoja apendaye, apendezaye na uzima na kupenda siku nyingi aone mema. Uponye hila moyoni mwake, umjalie bidii ya kufuatia amani, bidii ya kutafuta amani na kuifuatia. Awe mtu mwenye bidii kutafuta amani na watu wote, akijua ya kwamba Mungu aliye juu ndiye mtetezi wa mwanadamu. Anapendezwa na roho iliyosamehe, iliyoachilia, iliyo na amani. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, unayesikiza kule uliko, jaliwa kuogopa Mungu, tafuta amani ukaifuatie, usiwe mtu akulipiza mabaya, maana tuko chini ya jua, na mwanadamu aliye chini ya jua ni mapando ya Mungu.
Brother, who is here and outside there, live streaming from wherever you are, be enabled to fear God. Seek peace and pursue it. Don't be one who pays back evil, because we are under the sun, and a human being under the sun is a plant of God.
Tenda haki, acha hila, tenda mema, fuatia amani, usichoke.
Do righteousness. Forsake guiltiness. Do good. Pursue peace. Don't be tired.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Na hiyo ni roho ya hofu iwe ndani mwako, kama iliyokuwa ndani ya Yusufu, iliyokuwa ndani ya Ibrahimu na baba missionary mwanzilishi.
And that is the spirit of fear to be in you. As it was in Joseph, it was in Abraham too. And our father missionary, the founder, whatever you do in them, he endures to do good.
Hata utende nipi, yeye anadumu kutenda mema. Ndio maana tuko hapa.
That's why we are here.
Hakuishi na sisi kwa hila mama mwanzilishi wala baba mwanzilishi, waliishi na sisi kwa upendo.
He never lived with us guiltily, our founder father and our founder mother. They lived with us in love.
Ndio maana
That's why
tukaona wanatuombea tunapata uzima.
we saw them praying for us to get the life.
Na wewe ukiishi maisha ya hila, unachukia wasiishi kama upendaye.
And when you live a guilt life, you hate, but you behave like you love.
Hiyo ni hila, una hofu ya Mungu.
That is guilt.
Mwambie Bwana, niponye hila, uniumbie hofu ya Mungu, maana napendezwa na uzima na kuona mema siku nyingi, lakini nimejaa mabaya na midomo yangu imejaa hila.
Tell the Lord, heal the guiltness from me. Create in me your fear. Because I desire life and sing good things many days. But I'm full of evil, and my lips are full of guilt.
Niponye, unipe uwezo wa kufuatia amani, uniumbie hofu ya Mungu.
Heal me and give me the power to pursue peace. Create in me the fear of God.
Hebu tumuombe Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umetuweka chini ya jua Baba. Sisi ni mapando yako Bwana, hakuna ajuaye saa wala wakati. Mjalie kila mmoja hofu ya Mungu ndani mwake, kwa sababu hila haitamuokoa. Hakuna mwanadamu asiyependezwa na uzima, hakuna asiyependezwa na mema siku zake nyingi, lakini shetani amewapa watu wako kuishi na hila wokovuni. Ndio maana wanaishi maisha duni yasiyo ya utukufu wako Baba, kwa sababu ya hila. Baba, asante na kushukuru, mfalme wa mbingu na nchi. Mtu na mkewe wasiishi na hila, mwana na mzazi wasiishi na hila, mfanyakazi na bosi wasiishi na hila. Wadumishe uaminifu makazini, maana wewe ni Mungu wa kuokoa Baba. Ponya hila ndani ya watu wako Baba, uwajalie hofu ya Mungu, kuumbike mioyoni mwao hofu. Hila haitawaokoa na hakuna asiyependezwa na uzima. Baba, asante na kushukuru.
Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakutukuza Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Utukuzwe Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ponya hila ndani ya ndugu hao walio hapo, walio nje, maana hakuna ajuaye saa wala wakati. Chuki, vita, manunguniko hayatamuokoa ndugu yule. Wewe humpi uzima mwenye chuki, mwenye manunguniko, unamtia gerezani, unamtia hukumuni. Maana ulisema ndugu, msinungunikiane msije mkahukumiwa. Mwenye hofu ya Mungu hathubutu kunungunika, haishi maisha ya hila. Asiloweza anasema hili siwezi, anasema kweli kati ya ndugu zake. Ni asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Utukuzwe Baba, kuponya hila ndani ya watu wako, kuwajalia Baba hofu ya Mungu, maana wanapendezwa na uzima na hakuna achukiaye siku nyingi kuona mema. Kila mwanadamu anapenda siku nyingi aone mema, lakini shetani amewapa kuishi kwa hila. Anachukia ndugu, anaishi kama ampendaye. Hana amani na ndugu yake, anaishi kama mwenye amani naye. Na wewe hufanyi kazi na mtu mwenye hila, mwenye chuki, muongo. Ponya hila, utujalie kuishi katika pendo na amani kwa jina lako takatifu. Asante Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Asante Bwana kujalia watu wako hofu ya Mungu na kuwaponya hila, wasije wakapotea baada ya kukaa wokovuni miaka yote, tena wakose kuingia katika ufalme wako. Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, hata wanadamu wakaheshimu, huo si ufalme. Ufalme ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu na kutenda haki. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, asante kuponya hila na kutia hofu ya Mungu ndani ya wakubwa kwa wadogo. Asante kutenda kutimiza. Amen. Asante Bwana Yesu, kushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Kasome mwenyewe pole pole.
Read yourself down.
Soma mwenyewe pole pole Zaburi hiyo.
Read yourself the book of Psalms downwards.
Pendaye uzima
One desiring life
na kuona mema siku zote,
and to see good things all days.
jitenge na mabaya na hila, tafute amani aifuatie.
Separate yourself from evil and from guiltiness. Seek peace and pursue it.
Saa yote roho yako amani
Every time your soul to have peace with all and doing righteousness.
na kutenda haki. Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada.
We close our eyes. One brother to close our prayer.
Katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Nalitukuza jina lako Baba kwa pendo lako la ajabu. Tuma mwanao Kristo duniani kuwa pamoja nasi na kutusaidia sisi wajoli wako tusije tukaangamia na kupotea. Furaha yetu Bwana ikapate kutimia katika ndani ya neno lako. Kwa ajili ya pendo lako Bwana, ndio sababu tumesikia neno lako kupitiana na kinywa cha mtumishi wako ambaye Bwana tayari umemweza kuandaa vilivyo. Bwana umempa uaminifu kuzungumza vilivyo ili tukapate kupona na kutoka katika mabaya ambayo hatuyataki lakini tunaishi kwayo. Asante mwana wa Mungu aliye juu kwa pendo hilo, nikiamini tayari Bwana kwa ajili umemtumia mtumishi wako vilivyo. Naamini kila aliyedai mwana wa Mungu tayari umemuokoa, umeweza kumsaidia ili Bwana akapate kutoka katika roho ile ya hila ambayo Bwana inamfanya mwanadamu asiweze kusaidika. Maana tutaona ya kwamba mtu yule ni mzuri, kumbe katika ndani yake sivyo alivyo yeye Mungu. Tusaidie basi kwa neno lako ambalo tayari umekwisha kulituma, ili mwana wa Mungu tukapate kuishi watu wa kukuogopa wewe, Ukapate kuona kazi zako Mungu ambazo Bwana zitatufanya hofu yako ikapate kuingia, maana siku baada ya siku hatuoni kazi zako. Mungu tusaidie. Asante mwana wa Mungu le juu kwa ajili naamini tayari Bwana kwa neno lako ambalo umelituma kupitia kinywa cha mtumishi wako umetuumba upya, na tayari Bwana utatusaidia kuishi maisha ya mapenzi yako, ili tukapate kufikiria wema wetu, tukapate kufikiria baraka zetu ambazo ndio tamanio la mioyo yetu. Mungu, asante kwa pendo lako la ajabu Bwana, kumtumia mtumishi wako vilivyo. Mbariki Bwana, muinue Baba, msaidie uzima kamili kapate kwa juu yake Mungu, yeye pamoja na familia yake. Mungu Bwana ukapate kuwabariki, ukapate kuwainua, nenda Bwana ukapate kumsaidia. Ni mwanadamu ana mahitaji, nenda Bwana ukapate kumpa chochote anahitaji kutoka kwako Mungu, kwa ajili ya uaminifu uzungumze neno lako Bwana kutoka chini ya moyo wake, akiwa ndani yake huruma zako zimeingia kwa ajili yetu tukapate kupona Mungu. Asante mwana Mungu le juu, nikijua Baba Mtakatifu hakika Bwana pendo lako limezaa matunda katika ndani yetu. Haya yote hayangeweza kutimia isipokuwa Bwana ni kwa kumwinua mtumishi wako Mishna Mzee Elisha. Nenda ukapate kubariki nyumba hiyo Bwana, kuliko mdogo kuliko mkubwa. Nenda Bwana ukapate kuwabariki, usiwapungukie. Amani yako Bwana ikapate kujaa katika ndani yao Mungu. Asante mwana Mungu le juu, nikijua hakika Bwana kwa jinsi vile ambavyo kila mmoja ameomba, Bwana wa Mungu naamini Bwana baraka zako zitakuwa juu yetu, amani yako Mungu itakuwa juu yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tumeanza ibada hii mikononi mwako na hivi sasa tunairudisha mikononi mwako. Kila mmoja ambaye amekuja kwa amani, nenda Bwana ukapate kumrudisha kwa amani. Mungu Bwana kapate kumsaidia kila mmoja, maana tunajua Bwana katika njia kuna hatari zilizo nyingi. Nenda Bwana ukapate kuwafikisha watu wako kwa amani, jina lako likapate kutukuzwa. Asante mwana Mungu le juu, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda na kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana. Amen. Bwana Mungu wetu atubariki sote sote sote.
Amen.